Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, basi uweze kubonyeza neno subscribe katika video hii wakati unaendelea kutazama kipindi hiki, na uwashe alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali na vipindi kama hivi viweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Leo tumemwalika mgeni wetu hapa Mwalimu Herman John, mwalimu wa mafundisho ya mahusiano na ndoa. Tutazungumza naye kuhusiana na mada kidogo mtambuka ambayo inapigiwa kelele sana kwenye jamii, sema wanaume hawaliziki. Yaani wanaume hawaliziki. Nataka tuzungumze hapa na mwalimu wa mahusiano ili kusudi naye achangie kile ambacho anakiona kinaweza kikabadilisha jamii juu ya swala hilo na kikabadilisha wanaume juu ya msemo wa kusema wanaume hawaliziki. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Tuko moja kwa moja hapa na mtazamaji wa Mnyasa Media. Nataka tuzungumzie juu ya swala zima la akina mama wanalalamika kwamba wanaume hawaliziki. Hivi ni kweli wanaume hawaliziki?
Ni kauli ambayo nimekuwa nikisikia. Unajua, labda kwa faida ya mtazamaji ni kwamba mimi nimewahi kufanya utafiti kwenye eneo la mahusiano ili kuangalia yale mambo ambayo yanaweza yakasaidia kwamba mahusiano yaweze kwenda vizuri na watu waweze kufurahia mahusiano yao.
Mm. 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 Ndio.
Sasa wakati nilipokuwa nikifanya utafiti huo, nilipata mawazo mengi sana ambayo watu walikuwa wakiyatoa kuhusiana na mahusiano.
Mm.
Wengine walitoa mawazo yao na maoni yao kuhusiana na ndoa zao. Lakini moja kati ya kitu ambacho nilikithibitisha watu wakikizungumza ni hii kauli ambayo wewe umekuja nayo leo kwamba wanaume hawaliziki.
Mm. Mm.
Wanawake wanazungumza na walizungumza kwa bayana kabisa kwamba wanaume huwa hawana tabia ya kuridhika. Na baada ya kusikia kauli hiyo, mimi niliamua kujiuliza maswali zaidi ambayo nayo niliyatafutia majibu. Na moja kati ya sababu ambayo
Mm.
niliipata ambayo inapelekea wanawake wengi kulalamika kwamba wanaume hawaliziki ni kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wanatoka nje ya ndoa zao.
Mm. Oh, wanaume wanatoka nje ya ndoa.
Asilimia kubwa ya wao wanatoka nje ya ndoa zao.
Mm. Mm.
Sasa wanapokuwa na bahati mbaya ni kwamba wengi wanapotoka nje inakuja hilo swala linakuja kufahamika na wale wenza wao kwamba mwanaume anapokuwa ametoka nje, kwa maana kwamba ametafuta mwanamke nje ya ndoa, anaweza kafanya hivyo kwa muda kitambo, alafu baadaye yule mke wake wa ndoa anakuja kupata taarifa.
Baadaye. Mm. Mm. Tubaki kwanza hapo hapo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, mimi namuuliza hapa mwalimu juu ya swala hilo ambalo nyinyi mnalalamikia kwamba wanaume hawaliziki, hasa nyinyi akina mama, kina dada ambao mpo kwenye ndoa ama mnatarajia kuingia kwenye mahusiano. Wengine wanaogopa kuanzisha mahusiano kwa maana ya kuingia kwenye ndoa wakiamini kwamba wanaume hawaliziki. Wanaume hawaliziki wanasema wao, lakini hawa wanaume hawaliziki wanaenda kujiridhisha wapi na kina nani? Maana kama wanaume hawaliziki, maana na wanawake nao hawaliziki, kwa sababu huyu mwanamke anayekubali kwamba huyu ni mume wa mtu anaenda kutafuta, anafuatwa naye anakubali, naye basi aliziki vile vile. Mm.
Sasa bahati mbaya ni kwamba
Mm.
anapokuwa ametoka nje anakutana na mwanamke mwingine, alafu taarifa zinamfikia yule mke wake.
Mm. Mm. Mm.
Zikishamfikia anakuja kuhitimisha kwa kusema kwamba wanaume huwa hawaliziki.
Mm.
Sasa kitu ambacho kinapelekea mambo haya yote, jambo la kwanza ni ile namna ambavyo unakuta mwanaume anaishi na mwanamke wake, au vile ambavyo mwanamke ana behave kwa mume wake.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inaweza kuwa ni sababu, na si kwamba anapokuwa ametoka nje ni kwamba hajalizika.
Mm.
Mimi sitaki kutumia kauli kwamba wanaume hawaliziki, kwa sababu sio kila kitu ambacho mtu anakitafuta kwa mwendelezo kwamba hajalizika nacho, lakini kwa sababu ya ule uhitaji.
Mm.
Kwa hiyo, kwa mfano mimi nikiambiwa niweze kumshauri mwanamke ambaye anahisi kwamba mwanaume wake haliziki, naweza nikamshauri jambo moja, kwamba aishi vizuri na yule mume wake.
Mm.
Kuna msemo mmoja ambao nimekuwa nikiusikia baadhi ya watu wanaozungumza ambao wanazungumzia masuala ya mahusiano wakisema kwamba hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mtiifu.
Mm. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke ambaye ni mtiifu.
Ni mtiifu. Sasa wakati mwingine mwanaume anapokosa heshima au anapokosa ile thamani kutoka kwa mke wake, anaweza akaenda kuitafuta ile thamani nje, au anaweza kwenda kuitafuta ile heshima kule nje.
Okay. Mm. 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 Mm.
Sasa hicho ndicho kinachozalisha ile kauli kwamba wanaume huwa hawaliziki.
Hawaliziki. Okay.
Lakini kweli kwamba kama watu wangefahamu namna ambavyo kila mtu anapaswa kuishi na mwenza wake, kusingekuwa na sababu ya mtu kwenda kutafuta kitu alichokiacha ndani kwake kule nje.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna haja ya kila mtu anapokuwa kwenye ndoa, hasa mwanamke ambaye anahisi kwamba mume wake haliziki, kuishi vizuri na yule mwanaume ili yule mwanaume asione sababu ya kwenda kutafuta kitu chochote kule nje.
Mm. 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 Nje ya ndoa.
Naweza nikakupa mfano.
Mm.
Kwa mfano, kama mtu anapenda kunywa maji ya baridi na nyumbani kwake maji ya baridi yakawa yanapatikana wakati wote, huyu mtu hawezi kwenda kutafuta maji ya baridi nje wakati ameyaacha ndani.
Mm. Mm.
Huo ni uhalisia kabisa.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa, hata mwanamke katika ndoa akiishi vizuri na mume wake, akampa kila kitu ambacho anahisi yule mwanamume anakihitaji, ukweli ni kwamba huyu mwanaume hatakuwa na sababu ya kwenda kutafuta chochote kule nje.
Nje. Kuna wengine wanasema wanaume labda wanafanya hivyo kwa sababu wanashawishiwa na kina mama, ni kwa maana ya wanawake. Nilikuwa sehemu siku moja mazingira fulani hivi, nikaona mwanamke mmoja anapiga kelele analia kwa uchungu sana, akimlalamikia mume wake.
Ndio.
Mume wake bwana alitoka nyumbani kwake akaenda zake sehemu za starehe. Kafika kule simu yake akaipiga kwa mkewe. Sasa wakati anaongea nikaona yule kwa namna ya mama anavolia, anavyolalamika kwamba wanawake ndo wanampigia kwenye simu mume wake, wanajitapa kwamba wako naye. Yule mama alilia kwa uchungu mno, hata mimi nilimwonea huruma. Lakini haya yote anasababisha nani? Mimi nafikiri wanawake ndio wanasababisha, kwa sababu kama mwanamke akiwa na mfumo wake mzuri wa maisha, mwanamume akikufuata huwezi kumpokea, kwa sababu wewe utakuwa na mfumo wako ambao umejiandalia wa maisha. Leo yule atakuja, leo yule atakuja, leo atakuja. Lazima kwanza ndio ule tunarudi kule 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 mwanzo, hatua za urafiki, uchumba, hatimaye ndoa. Umfahamu vizuri. Ukisha kwanza kumchunguza ukagundua huyu ni mume wa mtu, hutaweza kufanyaje kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu kwao utakujua. Lakini bahati mbaya akina dada ndio wanasababisha mambo yote haya. Mtu anamfuata siku ya siku anamkubali, kesho kutwa ndo anakuja kugundua okay, kumbe huyu nani mume wa mtu. Mm.
Jambo moja ambalo ningependa nilizungumze hapo ni kwamba ni kweli kama unavyosema kuna wote wawili tunapaswa kuwatupia mawe kwamba mwanaume anaweza kawa anasababisha, lakini pia na mwanamke naye anaweza akasababisha kwa namna hizi mbili, ambapo hapo yule mwanamke ambaye yuko ndani anaishi na mwanamume yule, iko sababu, iko nafasi yake ya kuplay, ana wajibu wake, ana jambo anapaswa kufanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini na huyu ambaye anaenda kutoka naye, huyu mwanaume wa mtu naye pia ana nafasi yake au ana kazi anayopaswa kufanya.
Mm. Mm.
Ambapo kitu ambacho naweza nikakizungumza hapa ni kwamba hawa wanawake wanaweza wanasababisha na wao, kama ulivyosema wewe kwamba kama wangejiwekea mfumo fulani wa maisha, mwanamume akija wangeweza kumkataa, lakini badala yake ni kwamba wao wanajirahisisha zaidi, they simplify, wanarahisisha zaidi kiasi kwamba ambacho yule mwanaume ambaye pengine amekuja kutafuta kitu cha ziada anakipata kwa urahisi zaidi
Mm. Mm. Ni sahihi. Mm. Mm. Kuliko ambavyo ilitegemewa.
kuliko ambavyo kuliko kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nao wanasababisha ile kauli ambayo imezoeleka sasa kwamba wanaume hawariziki. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu yule mwanaume atatoka na huyu aliyejirahisisha leo, na kesho hatarudi kwa huyu, ataenda kwa mwingine, na huyu atajua kwamba huyu nilikuwa naye jana, lakini leo yuko pale, na huyu naye ataanza kusema wanaume hawariziki. Lakini kumbe kama wangejiweka kwenye mfumo fulani ambao unamnyima nafasi mwanaume anayemhitaji kwa ajili ya kutembea naye, wa kumkataa, hizi kauli za kwamba wanaume hawaliziki, wanaume hawaliziki tusingezisikia kabisa.
Mm. Tusingesikia, ni kweli. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo unatutazama hapa, tunazungumza juu ya swala zima ambalo nyinyi akina mama akina dada mnalalamikia mtaani huko, mnasema kwamba wanaume hawaliziki. Nyinyi ndio mnasababisha, baadhi yenu, sio wote, nyinyi baadhi yenu mnaoharibu hizi tamaduni za Kiafrika, ndio nyinyi mnasababisha wanaume wasiriziki, wanaonekana kama waliziki. Lakini vile vile wewe na mimi ni mwanaume, sijui wewe na mimi maana tunawaambia tu wanaume waliziki, kwa hiyo mimi tunasahau kwamba sisi wenyewe ni vile vile wanaume. Lakini yote kwa yote, mimi ninavyoelewa, Wanawake wakifuata misingi ya kitamaduni kwa maana ya kidini na kadhalika, haya masuala ya mwanaume aliziki hayatakuwepo.
Kabisa.
Kelele kelele tu atapiga piga kelele, atakuwepo aliziki nini, lakini ukifuatilia wanawake ndio wanasababisha, kwa sababu kuna kipindi fulani nilisikia mpaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivamia dangulo, watu wanawake anajiuza, anajiuza, wanajua akina mama akina dada wanajiuza. Maana yake nini? Maana wao wanahalalisha haya mambo ili wanaume wanaonekana kama hawariziki, lakini wangepata kazi ya muhimu ya kufanya, sio kuwa na haya mambo yani ya ajabu ajabu. Maana tayari haya mambo tunachana nayo, hakuna tena kulalamika swala mwanaume aliziki aliziki. Mwalimu, kwa kumalizia,
Ukweli ni kwamba mambo kama haya tunapaswa kuyakemea vikali zaidi ili kwamba ile heshima ya utu iweze kuwepo, kwa sababu mwanamke anapofanya kazi ya kujiuza na mwanaume anapokuwa analipa fedha kwa ajili ya kupata tendo la ndoa, ni mambo ambayo yako nje ya desturi zetu.
Iwepo ni kweli.
Kwa hiyo ni mambo ambayo tunapaswa kuyapinga sana na kuyakemea ili yasiweze kuendelea kuwepo katika taifa letu na katika jamii zetu kwa ujumla.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka umejifunza hapo juu ya swala zima la wanaume. Wanasema hawariziki. Wanaume bwana wanarizika, wanaume ni watulivu, wanaume ni wastahimilivu, ila na nyinyi akina dada msiwe chanzo cha kutengeneza chokochoko kwa hawa watu, vurugu vurugu kwenye nyumba zinamkimbiza, anasema miluzi mingi,
Napoteza muda.
umpoteza mbwa. Mbwa lazima akimbie, atakimbia huko atakimbia kule, kwa sababu ndio umesababisha. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, uweze kusubscribe channel yako ipenda Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali na vipindi kama hivi vikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yote. Mwalimu, shukrani sana.
Asante sana.
Nafikiri watazamaji wa Mnyasa Media wameweza kufurahia kipindi hiki bila shaka.
Bila shaka.
Shukrani sana.
Asante.